Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Pita tulisema Bilal Online TV ni TV ambayo itashughulikia na mambo ya kidini, lakini vile vile tukasema kwamba mambo ya kidunia vile vile tutayaingia tukiona kwamba hapa kuna sababu ya kuyaingia, kuna sababu ya kuyaingia, kwa sababu mambo nayo ya kidunia nayo vile vile yamegusa jamii, yamegusa jamii. Linaweza likatokea jambo mkaliona kama rahisi tu, kama dogo dogo, lakini kumbe ndani yake lina uadui mkubwa, tena sio kwa mkubwa kwa yule anayefanyiwa tu, lakini linaweza kuwa likawa lina uadui mkubwa hata kwa nchi pia, lakini linaanza kidogo kidogo. Kwa hivyo ndugu zangu, sisi hii television yetu, television yote imeona pia izungumze suala la Hassan Mwakinyo. Hassan Mwakinyo, maana usije ukaona ajabu tena, imekuwaje tena hii television inazungumza mambo ya michezo? Tunataka ustawi wa nchi, tunataka ustawi wa nchi. Leo Hassan Mwakinyo inaonekana wazi wazi Hassan Mwakinyo kama atatiliwa mbolea, kama ataenziwa, kama atashauriwa vizuri, atakwenda vizuri, basi ni moja kwa moja Hassan tunatarajia kwamba siku moja atabeba bendera ya Tanzania kwenda kuiwakilisha nchi za nje. Sasa kinachoonekana kwa huyu bwana Hassan Mwakinyo, bondia wetu, bondia mzuri, bondia mwenye juhudi kubwa, mwenye dhamiri nzuri, leo ameshaingizwa ndani ya matatizo, na waliomuingiza kwenye matatizo haya sio watu wengine, ni maadui wa Tanzania. Hawapendi kuona kwamba sasa Tanzania nayo inakwenda mbele katika michezo. Leo tukitizama Tanzania, tukitizama Yanga inakwenda vizuri katika michezo sasa hivi mpira. Tukitizama Simba inakwenda vizuri katika mpira. Tukitizama Azam inakwenda vizuri katika mpira. Inafurahisha kuona kwamba nayo inatoa jina la Tanzania linakwenda mbele. Lakini sasa huyu kijana Hassan Mwakinyo na yeye vile vile inaonekana kwamba ni kijana ambaye ana future nzuri, ataipa jina Tanzania, anaweza akabeba bendera ya Tanzania nchi za nje. Maadui sasa, maadui wanamvunja moyo, wanampiga vita, wanamharibia, wanataka kumharibu na wanamharibu kisaikolojia ili aone kama kwamba vile ameingia ndani ya balaa, avunjike moyo. Kuna watu wako wanafanya namna hii, na hii kazi inafanywa. Hata ukiona katika maelezo utaona kwamba hili jambo lipo. Natoa mfano, bwana mmoja katika hawa ambao wanajulikana mapromota alizungumza kwamba tumemwambia kwamba Hassan kwamba mpaka sasa hivi wewe huyu mtu ambaye wewe humtaki, sisi tunasema tumtoe, wewe unasema tumtoe, sisi hatuwezi tukamtoa kwa sababu tunahitajia kwake pesa za kupromote haya mambo. Lakini mwenyewe kijana Hassan Mwakinyo akasema kama ni hivyo basi mimi niko tayari kutoa pesa zangu ndani ya mfuko wangu nimpe mpinzani wangu, tupande katika ulingo tupambane, lakini pesa hizo nitatoa mimi. Lakini bado mapromota hawakukubali wala hawakulisikia hilo. Bado wanamwambia lazima wewe ukubali hivi hivi. Akamwambia tena, nina uhasama mkubwa na huyu mtu, tena uhasama wakati mwingine wa kukaribia kutoana roho au wa kutoana roho. Sasa mkimkaribisha karibu yangu, hii itakuwa madhara kwangu. Lakini bado kwa sababu nia yao wao wamwangushe, nia yao wao wampotezee ile jina, nia yao wao Tanzania isitajike. Kwa hivyo tunasema haya, tunayapigia kelele kwa sababu tukiyaacha haya yatatumika kwenye mipira, yatatumika kwenye nini, ili mradi Tanzania ianguke chini. Basi pamoja na kusema yote hayo, nitamlipa, lakini huyu mtu wa hatari msimlete karibu yangu. Lakini mapromota wamekataa kwa sababu kulikuwa kuna lengo maalumu. Lengo ni kumshusha huyu asipande, asije akatokezea siku moja na yeye kubeba bendera ya Tanzania. Kwa hivyo kabla hatujaenda mbele, tunamwambia Hassan Mwakinyo, kijana Hassan Mwakinyo, usivunjike moyo, manake plani hii yote ni kukuvunja wewe moyo, wakuvunje moyo, wakuharibu kisaikolojia, halafu uanguke, halafu wao katika kuanguka kwako kuna watu wataneemeka sana na nchi itapata hasara. Na furaha yetu sisi wa furaha ya mabondia nao, na ile kusema kwamba wewe sasa, maanake nimekusikia na una watu unawafundisha ambao inatarajia wana vipaji. Kwa hivyo katika vipaji pia watakwenda juu.
Sasa hawataki. Kwa hivyo tunasema watu wanaoshughulikia mambo ya michezo, hili ni janga, na janga hili limetengenezwa kwa viongozi, na mara nyingi mambo yakitaka kuharibika au yakitaka wanatumika viongozi. Sasa hili linaonekana wazi wazi kwamba washaona future ya Hassan Mwakinyo itakuwa nzuri, itapandisha jina la Tanzania. Wao sasa hawataki. Kwa hivyo wanamfanyia kila mbinu, kila njia, mpaka kafika hatua pesa zake yuko tayari kutoa, lakini huyu mtu mbaya aondoshwe ndani ya ile kamati, awe yeye yuko huru, ili apambane akiwa yuko huru. Wamekataa kata kata. Kitu hichi ndio kilichotokeza Russia. Sababu ya Russia inapigana na Ukraine kwa sababu Ukraine inataka kumkaribisha nani? Kuwakaribisha Marekani pale katika nchi yao. Sasa Ukraine wakikaribishwa Marekani pale, maana yake maisha ya Warusi yatakuwa ya shenge hatarini. Kwa hivyo Rusi yuko tayari kupambana naye mpaka kijukuu vije virisi vita, lakini adui asiingie pale Ukraine kwa sababu atahatarisha maisha yake. Na yeye huyu Hassan Mwakinyo aliwaambia huyu mtu na uadui naye wakufa na kupona huyu. Kwa hivyo mkimtia ninaweza nikadhurika, kwa sababu lengo lao ni kutaka. Na hivi sasa wamo ndani ya mpango ili aonekane Mwakinyo amefanya fujo, afungiwe, basi wanapata raha gani hawa watu? Kama Hassan Mwakinyo kijana ambaye ni mzuri, mpambane mzuri wa boxing, kama atafungiwa, kama atatolewa katika mambo haya, wao wana furaha gani? Nchi itapata faida gani? Lakini huko ndio wanakokwenda, huko ndio wanakokwenda, sio wanakwenda huko tu. Nilimsikia mtazamaji nini mmoja mwana katika watu wa magazeti anamwambia, sasa unaonaje wewe sasa katika mambo haya sasa umekwenda serikalini, wanataka kuligeuza hili jambo pia liwe la kisiasa, na hao watu tayari wanaonekana wako tayari. Sasa utamwambia Mwakinyo mpiganaji wa boxing, hapa kuna chama cha boxing, unamwambia aende serikalini akafanye nini serikalini? Yeye ni bondia na yumo katika juhudi kubwa, anataka kunyanyua, lakini linatakiwa pia hili jambo liingizwe kisiasa, liingizwe kisiasa. Kwa hivyo Hassan Mwakinyo alichokataa ndio kile kakataa Putin, wasiletwe maadui karibu yake, kwa sababu wakiletwa maadui karibu yake, karibu pale itakuwa yeye hana njia. Kwa hivyo na wao vile vile, na Hassan Mwakinyo kawaambia, jamani, hawa mimi nina shida nao, hata ya kuniua hawa wakinipatia sawa watanidhuru. Kwa hivyo mtu kama huyu unamleta karibu yangu, unamtia ndani ya chombo ambayo sasa mimi nikitaka nisitake lazima niwe naye. Hili jambo halifai. Hawakuelewa. Jambo gani tena wanaweza kuelewa? Sababu gani wanaweza kuelewa? Lakini nia yao ya kwanza wamwangushe Hassan Mwakinyo, atoke ndani ya laini, na sasa wamo katika kumharibia kisaikolojia, na wakipata fursa watajitia kwamba huyu tunamshtaki, tunampeleka kwa baraza boxing, tunamfanyia hivi, tunamfanyia hivi. Lakini lengo lao ni kwamba wanajua kwamba huyu mtu ameshafikia hatua sasa kwamba atabeba siku moja bendera ya Tanzania nchi za nje kutuwakilisha, na wao hilo hawalitaki. Zimeshatoka fikra mbalimbali za kutaka kumchafua. Ndugu yangu, kijana wangu, mtoto wangu Hassan Mwakinyo, usivunjike moyo, usivunjike moyo. Tuko wa Tanzania, tuko pamoja na wewe, na hata kama wakikuacha mkono wote wa Tanzania, lakini mimi nakuunga mkono, na inshallah Mungu atakusaidia. Simama sawa sawa. Hawa ni wakupita tu, hawawezi hawa wakatuharibia sisi Tanzania nzima kwa kijingajinga na kwa kitotototo namna hii. Tunawaambia mapromota, tunawaambia na wengine waliomo ndani ya mpango huu wa kutaka kumchafua kijana wetu, kumchafua bingwa huyu ambaye tunamtarajia Tanzania iko siku atabeba bendera ya Tanzania, kumchafua, kumfanya atoke, tunawaambia. Lakini sisi wengine hatuwezi tukakubali, na tunataraji kwamba nchi haitokubali jambo kama hili. Nani leo anayeweza kukubali adui yake? Kwa mfano leo wewe una madaraka fulani, ya kinchi, halafu unawaambia wenzako kwamba huyu kwangu mimi ni adui, wanakuambia mweke tu waziri wa nchi za nje, mweke huyu huyu, mweke. Hawa watu wanafikira gani? Wanakutakia wewe? Huko mkuu wa wilaya, haya unafanya kazi, yuko mtu una ugomvi naye unaeleweka, lakini wanakuambia wenzako kwamba mweke tu huyu huyu katika ofisi yako, msaidizi wako. Maana yake nini? Hata kipolitiki haiji. Na ingekuwa mpumbavu Hassan Mwakinyo kama ingekubali mtu huyo ambaye ana ugomvi naye wa kubidi hata kuuana aletwe karibu yake. Na yeye alisema na hofu kwamba huyu mtu anaweza akaharibu maisha yangu.
Kwa hivyo tunazungumza kwamba hilo ni wazi wazi kwamba tunataka wale mapromota wawe wazalendo. Mapromota wa boxing wawe wazalendo, wale wenye kutoa pesa zao kusimamia wawe wazalendo, wana fikira ya kizalendo. Hapa kinachoonekana imeondoka fikira ya uzalendo, imeingia fikira ya ubinafsi. Wako watu sasa wanatumika kuharibu uzalendo, kumvunja moyo Hassan Mwakinyo. Mungu inshallah atakuwa pamoja na wewe na utashinda inshallah. Mungu atakubariki utashinda. Na huyo anayemtaka wao siku akipanda, mpige tu, mpige, usimwache, mpige mpaka atoke kwenye kamba, mpaka anguke huko akakojoe, michozi mikojo mtoke, usimame kama ndio mshindi. Inshallah Mwenyezi Mungu atakusaidia, na Watanzania tuko nyuma yako. Watanzania wenye maarifa. Ama wale wajinga hawaelewi nini kimepangwa, lakini kilichopangwa ni hicho, kuiangusha Tanzania katika msimu wa michezo. Leo akifanyiwa Mwakinyo hivyo, kesho atakuja kufanyiwa tena, itafanyiwa Yanga hivyo hivyo, wachezaji wao watafanyiwa hivyo hivyo. Kwa hivyo tutaangushwa, tutakuwa katika fani ya michezo tumeanguka. Hassan Mwakinyo, usikate tamaa, Mungu yuko pamoja na wewe na sisi. Mtu mwingine sasa Mungu yuko pamoja yeye kwenye mambo ya michezo, sasa itakuwaje? Sasa wewe unasema hivi. Ni mashindano hayo sasa. Mashindano. Na mashindano haya kuna kundi linapigwa vita. Kwa hivyo na linaweza likitumika hili likaingizwa, likionekana tabia ya maadui, wakiona hili tumefanikiwa hapa, wataingiza na kwengine. Wataingiza na kwengine. Yanaweza kuja katokea madhara mbalimbali, lakini wakifanikiwa hili likawa ndio chanzo na kuumiza mengine. Hassan Mwakinyo, tunakutakia mafanikio na tunawatakia uvumilivu wale watu wote tuliokuwa nyuma yako, lakini tunakwambia simama sawa sawa, makinisha miguu yako, wala usivunjike moyo. Kinachotakiwa hapa wewe uharibiki kisaikolojia, mpaka ukiingia pale uwe huoni lolote, basi lao lifanikiwe. Tunataka watu wenye uzalendo. Tunaomba msiwape fursa watu ambao hawana uzalendo katika kwa ajili ya pesa zao. Watolewe tu, watolewe tu ili Tanzania ipate kwenda juu. Tunakutakia kheri na mafanikio wewe na vijana wako unaowafundisha, na inshallah iko siku utaiwakilisha Tanzania na bendera ya Tanzania nchi za nje. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.